Karibuni sana kwenye series zetu za biashara, na leo hii nimetamani kuzungumzia jinsi ya kuchagua wazo la biashara. Watu wengi tunapata ugumu sana kwenye kuchagua wazo la biashara. Matokeo yake huwa tunafanya biashara ambayo tunaishia kuharibu au tunaishia kushindwa kutoa huduma kwa sababu tu hatukujua misingi au vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuchagua wazo la biashara. Na ukichagua wazo la biashara vizuri na ukaenda nalo vizuri, uhakika wa kufanya biashara vizuri ni mkubwa. Lakini pia sio kitu rahisi sana kwa watu wengi. Kuna mambo kadhaa ambayo ndiyo msingi ya uchaguzi wa wazo la biashara. Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kuweza kuchagua wazo la biashara ni kuchagua kufanya kitu unachokipenda. Wazo la biashara ni matokeo ya kitu unachokipenda. Sasa unapochagua biashara kuendana na kitu unachokipenda, ni rahisi kabisa kuweza kujua kwanza jinsi gani utakifanya. Lakini pili, watu gani watakuwa tayari kusaidia. Tatu, maarifa gani unahitaji. Nne, mazingira gani unaweza kufanya biashara. Na zaidi ya yote, unaweza kuwa na kiwango kikubwa cha uvumilivu na kutokata tamaa kwa sababu kile ni kitu unachokipenda. Kwa hiyo wazo la biashara likitokana na kitu unachokipenda litakuwa na wazo la biashara unalolipenda. Kwa matokeo yake utakuwa tayari kufanya juu na chini kulipambania katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Lakini ukifanya biashara kwa sababu unataka kupata faida ambayo pengine ni fedha inatokana na hicho, bila kuzingatia kwamba hicho kitu unachokifanya unakipenda au kipendi, madhara yake yatakuwa makubwa pale ambapo utashindwa kuendelea kuifanya biashara vizuri katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa matokeo yake utapata shida kwa siku za baadaye na pengine utashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana wakati unaanza kufikiria ufanye biashara gani, anza kuangalia vitu gani ambavyo unavipenda na mambo gani ambayo uko tayari kuyafanya. Kwa kutambua kitu unachokipenda ni rahisi kuifanya hiyo kama sehemu ya biashara. Mathalan, wewe unapenda kuhakikisha kabisa kwamba unapenda kupiga picha, then anza kufanya biashara kwenye eneo ambalo unapenda. Lakini pia pengine wewe unapenda kabisa kufanya biashara ya kuuza pengine bidhaa za kuwafikia watu, kutembeza bidhaa ndogo ndogo. Anza kuangalia bidhaa gani wewe unazipenda ambazo unaweza kuzipeleka kwa watu. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakitaka kukifanya, angalia unakipenda kwa kiasi gani, na hilo litasababisha kupa wazo la biashara. Kama unapenda kunywa kahawa, ni rahisi kabisa kuweza kufanya biashara ya kahawa, kwa sababu kwanza wewe unaipenda kahawa na unakaa na watu wanaokunywa kahawa, kwa hiyo utaweza ukawa unajua watu wanaokunywa kahawa wanataka nini. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha kituo au sehemu ya kuuzia kahawa, ni rahisi kabisa kabisa kuweza kuifanya hiyo biashara. Lakini kitu cha pili cha kuangalia kwamba wazo la biashara liendane na uwezo wako wa kuimudu hiyo biashara au kulimudu hilo wazo la biashara. Una uelewa gani, una maarifa gani, una taarifa gani juu ya hicho kitu ambacho unataka kukifanya? Mara nyingi tunakutana na changamoto kwamba tunataka kufanya biashara lakini tunashindwa kuangalia uwezo wetu wa kulimudu hicho kitu ambacho tunataka kukifanya. Unataka kufanya biashara ya kitu ambacho kamwe hauwezi kimudu kwa sababu hauna maarifa nayo ya kutosha. Na hapa ndipo nafasi ya kujifunza na kusomea inapoingia, kwamba kuna watu wanalazimika kutakiwa kwenda kusoma kwa sababu tu wanatakiwa wakasomee wapate uelewa wa kitu ambacho wanahitaji kufanya. Au pengine swala zima la kifedha, unataka kuanzisha biashara, unaona wazo la biashara, lakini kiasi cha pesa ambacho kinahitajika kwenye biashara yako ni kikubwa kuliko kiasi ambacho unacho. Ni vigumu kabisa kuweza kulimudu hilo wazo na kuweza kuimudu hiyo biashara kwa sababu pengine hauna uwezo wa kupata. Kwa hiyo wazo lako pia liendane na una uwezo kiasi gani wa kuweza kupata pesa kwa ajili ya kulifanya hilo wazo lako liweze kuwa na msingi, liweze kuwa na uhakika, liweze kuwezekana kufanyika, na sio tu wazo ambalo siku zote utakuwa umelibeba. Matokeo yake kuna watu wengi ambao kila siku tunakuwa tunatamani kwamba kuna siku nitafanya hiki, kuna siku nitafanya hiki, natamani sana kufanya hiki, natamani sana kufanya hiki. Yote yale ni matokeo ya jinsi gani ambavyo wewe haujakaa chini na kuangalia ni wazo gani ambalo unaweza ukalimudu kwa maana ya kuwa na wateja wake, ukalimudu kwa maana ya kuwa na mtaji wake, ukalimudu kwa maana ya kuwa na uelewa wa hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Ukishaligundua hilo, ni rahisi kabisa kusimama na kulifanya kwa sababu itawezekana. Kwamba tukumbuke kwanza ni wazo unalipenda, lakini pia unaweza kulimudu kulifanya. Kwa kama unaweza kumudu kulifanya na tayari unalipenda, ni rahisi kabisa kuweza kusema pamoja na changamoto zake zote nitasimama kuweza kulifanya kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Na hilo pia linaenda sambamba na kuangalia uwezo wetu wa fedha, ambacho pia ni nafasi nyingine ya msingi sana. Wazo la biashara lolote linahitaji mtaji. Angalia kiwango cha mtaji ambacho utakihitaji kwa maana ya kufanya biashara. Kuna aina ya biashara inahitaji mtaji mkubwa sana, na wakati huo bado haujafikia. Kwa hiyo wazo lako lisiwe mbali na kiwango cha mtaji ambacho unaweza kukipata. Mtaji inamaanisha nafasi yako ya kuweza kukopesheka pengine, au nafasi yako ambayo itatokana na kiwango cha fedha ulichojiwekea. Kwa kiwango cha fedha pia kinaweza kaamua. Unatamani kuweza kumiliki mgahawa mkubwa kwa sababu unapenda sana masuala ya hoteli. Hatukatai. Lakini ni kwa kiwango gani ambacho umekuwa na mtaji mkubwa ambao unaweza kukufikisha kwenye kumiliki huo mgahawa unaohitaji. Kwa kuanza taratibu kwa mtaji mdogo na kuukuza ili kuweza kufikia lengo lako, inawezekana kabisa. Kwa hiyo angalia pesa nilionayo na jinsi ambavyo nitakaitumia kuweza kufikia malengo ya kesho na kesho kutwa, naweza nikajikuta kwamba nimefanikiwa kuweza kukua na kuwa na mtaji mkubwa. Lakini mwanzoni angalia mtaji mdogo uendane na jinsi ambavyo wewe unaweza ukaukuza ili kuweza kufikia kabisa kumiliki hicho ambacho unataka ukimiliki. Lakini pia wazo la biashara linaendana moja kwa moja na mazingira ulionayo na mazingira ya soko ambayo unatakiwa kwenda kufanyia kazi. Watu wengi tunataka kufanya biashara, tunatamani kuwa na mawazo makubwa ya kibiashara, lakini hatujawekeza kwenye kulijua soko linataka nini. Kwa kweli ni kitu tunachokipenda, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, lakini kinaweza kikakubalika sokoni. Kwa unaenda sokoni, angalia soko linataka nini. Na kwa kwenda sokoni na kuangalia soko linataka nini, wazi kabisa utagundua kama wazo lako la kibiashara linaweza likawa lina fit, linaenea kwenye soko ambalo wewe umeliona. Na utalifanya katika mazingira ambayo yatawezekana kwa sababu unaelewa soko ulilonalo. Sasa mara nyingi tunaanza biashara bila kwenda kuanzia sokoni na bila kujua soko ambalo tunalo. Kwa hiyo wazo lako linaendana na soko. Kama soko linapishana na wazo lako, ni bora ukarudi kulitafakari vizuri wazo lako, kwa sababu mwisho wa siku lazima soko lipokee bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo kikubwa ambacho utakiwa kifanya, ingia sokoni, fanya study, fanya research, angalia jinsi ambavyo soko linafanya kazi ili uweze kuangalia na kuhusianisha mazingira halisi ya sokoni na wazo lako. Na ukiona ni vitu vinahusiana na ukaona soko linaweza likaleta thamani kwako, ingia kwenye biashara. Ukiona kabisa soko linapishana, rudi, anza kutafakari upya. Sio lazima soko hilo lifanyike katika mazingira ambayo utakuwa nayo. Sio lazima biashara hiyo ifanyike katika muda utakaokuwa nao. Yawezekana baadaye soko hilo ambalo leo halijakuwa likaja likakuwa. Yawezekana baadaye mazingira yakabadilika yakaipa faida zaidi wazo lako. Usilitupe. Cha msingi tu angalia jinsi ambavyo unaweza ukalifanya kwenye soko lako. Lakini pia soko linatafutwa kwa njia tofauti. Kwa kuna watu ambao unaweza ukawaona wakaangalia jinsi gani ambavyo watakuletea soko lako. Lakini pia kikubwa cha msingi ni kuangalia ushindani kwenye biashara. Wazo lako la biashara lisiache mbali dhana ya ushindani. Wafanyabiashara ni wengi na kila mmoja anakimbizana na kuuza bidhaa zake na kutoa huduma yake, na kila mmoja anaangalia mbinu mbalimbali ambazo atazitumia kuweza kuikuza biashara yake. Lakini wakati unaingia sokoni na unataka kufanya biashara, angalia kama wazo lako hilo linawafaidisha kwa kiwango gani washindani, na jinsi gani ushindani unaweza ukaathiri wazo la biashara yako. Ukigundua kwamba wamejiwekeza vizuri sana washindani wako na wanafanya vizuri sana, anza kujifunza kutoka kwao. Hii itakusaidia pia kujua kama wazo lako linafaa kwenye soko husika au wazo lako halifai kwenye soko husika. Kwa kufanya vile, dhana nzima ya ushindani itakurahisishia kuweza kuona ni kwa kiwango gani unaweza kufanya biashara yako, na itakupa picha kamili ya jinsi gani ambavyo wazo lako la kibiashara linaweza likafanyika au lisifanyike. Mathalan, unakuta wenzio wameisha Wameshatengeneza mazingira ambayo hauna nafasi ya kuweza kufanya kazi sokoni. Jifunze kutoka kwao na uangalie makosa waliyoyafanya sokoni, ili wewe uweze kuhakikisha kabisa kwamba unapita kwenye makosa yao na unaweza kuifanya biashara yako vizuri. Sasa wazo la biashara likiangalia kwenye dhana ya ushindani, ni rahisi kujua kama ukiingiza biashara yako unaweza ukashinda, na ni kiwango gani unaweza nikashinda, na ni kwa njia zipi unaweza ukazitumia ili kuweza kuifanya biashara yako iweze kuuzika kwenye soko. Lakini ukiingia tu pasipo kuzingatia ushindani ulioko sokoni, utakutana na ngumi nyingi sana za wafanyabiashara wakongwe, utarudi nyuma, utakata tamaa na utaona hakuna kitu kigumu kama hilo wazo ulilonalo. Wakati pengine ilikuwa ni wazo rahisi na linawezekana, ila tu hukuwa tayari kuweza kuangalia zana nzima ya ushindani. Natamani tuhitimishe kwa leo, lakini pia niueleze tu ukweli na uwazi kwamba hizi ni baadhi ya mbinu ambazo unaweza kuzitumia. Haimaanishi kwamba hakuna mbinu nyingine nyingi ambazo tunatakiwa tuendelee kujifunza. Mpaka hapo wakati mwingine, karibuni sana kwenye siri zetu za biashara na tujifunze kwa pamoja na tuhakikishe kwamba tunafanikiwa kuweza kuifikia malengo yetu ya kibiashara. Asanteni sana.